Inatenda kazi ndani yako. Roho ya matukano, roho ya wivu bado inatenda kazi ndani yako, lakini unajifariji kwamba upo safarini na wewe Mungu atusaidie sana, unaelekea mbinguni, lakini bado hujataka ule udhaifu ulionao uweze kuondoshwa. Kwa utakuwepo ni mtu ambaye upo, lakini katika ile safari haupo. Mungu atusaidie sana. Je, unao udhaifu? Kwa ni muhimu sana kuutazama udhaifu ulio nao na kuupeleka mbele za Mungu ili apate kuukamilisha. Ni sawasawa na mtu unavyokwenda mbele za Mungu kuelezea unachokihitaji. Ni muhimu sana kuwa specific katika nini unahitaji. Mungu atusaidie. Ni muhimu sana. Na mwingine anapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya sala na toba, hawi muwazi. Yaani mtu ametenda dhambi, anaenda mbele za Mungu, anasema, Mungu wewe wanijua. Na kama pengine labda kuna mstari tayari ameukalili kutoka kwenye Biblia, anakwambia, Mungu wewe wanijua, wajua kuketi kwangu, wajua kuondoka kwangu. Mungu atusaidie sana. Anajua ndio, kwani hajui? Wewe umekuja kufanya toba kwa ajili ya nini? Kwa inakuwa ni hali ambayo watu wanaijenga. Mtu anajenga hali ya kwenda mbele za Mungu kama kufukiafukia mashimo na si kutaka kufanya matengenezo ya kweli. Je, unao udhaifu? Upeleke mbele za Mungu ili Mungu apate kukutengeneza. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nimefanya 1, 2, 3. Hiyo itakusaidia sana. Lakini hiyo ya kusema kwamba Mungu anijua, unajua uketi kwangu, unajua kuondoka kwangu, umenifahamu toka mbali. Ndiyo, alikujua toka tumboni mwa mama yako, lakini wewe umeenda mbele zake, umefanya nini? Mungu atusaidie sana. Asifiwe Yesu. Kwa ni muhimu sana kulifahamu hili kwamba pamoja na udhaifu wako ulionao, unapoenda mbele za Mungu, eleza kwa habari udhaifu ulionao ili Mungu apate kukukamilisha katika eneo hilo ambalo wewe ni dhaifu. Sio unakuwa ni dhaifu kwa habari ya kusengenya. Kwenda mbele za Mungu kumwambie Mungu, katika eneo hili nina tatizo, nisaidie. Utatoka pale kwa kuwa Mungu amemwambia hujasema kile kilichojaza moyo wako, lile bubujiko likatoka ndani yako. Kwa utabakia vile vile. Unashangaa ile roho ya wivu inazidi kufanya kazi, roho ya tamaa inazidi kufanya kazi, lakini ni wewe huyo huyo ambaye jana ulikuwa unafanya toba, ila unarudi kule kule. Kwa nini? Kwa sababu haujaweka wazi ule udhaifu wako mbele za Mungu kusudi aweze kuchukua nafasi. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Kwa hiyo lazima uelewe hilo. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Pamoja na udhaifu ulionao, Mungu yuko tayari kukutumia. Haleluya. Kwake yote yanawezekana, kwa sababu kusudi la Kristo Yesu kuja ni ili kwamba tukamilishwe. Pale tulipo dhaifu tuhuishwe, tuweze kujawa na uzima tena. Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 sura ya 5, vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Hizi ni habari za Yesu Kristo juu ya yale aliyokuwa akiendelea kuyafanya. Wakati watu wanajaribu kuhoji, Yohana anauliza kwamba je, tumungoje mwingine au ndio huyu? Anasema mpelekeni habari, mumpashe, mwambie kwamba vipofu wanaona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia.